Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy Mlomi wa Basoka leo. Na leo nimekutana na kijana hapa, ni kijana ambaye alikuwa anatuwinda sana apate japo interview kwenye kamera za Utaipenda TV. Na Mungu si Asumani bwana, leo nimekutana naye, nataka tupige naye mastori kidogo. Oi bro, vipi?
Safi brother.
Kwa wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi jina naitwa Elias Mshilinda OG.
Kwa nini Mshilinda?
Ya, kwanza ndo ukoo wangu. Ya, alafu kwenye ukoo kidogo kwa wale vijana kidogo na kajina pale, alafu wakasema tunaweza kutumia Elias Mshilinda OG.
Hivi unahisi wale vijana ambao wapendagi kuweka kabila zao public, shida inakuwaga nini na una kitu gani ambacho unaweza ukawashauri?
Kwanza niseme wale vijana ni umbulikeni kwa sababu kwa mtu ambaye anajielewa hawezi akaficha kabila yake. Huo ni upuuzi.
Bwana Mshilinda OG, unaishi hapa Louisville au umetokea hapa?
Mimi natokea Kentucky Osborne.
Oh, vizuri sana. Najua ni hapa hapa tu nyumbani sasa.
Yaani hapa hapa nyumbani kama saa moja tunafika.
Oh, dudu sana. Bwana, kwa hapa msibani ni kitu gani ambacho ulikipenda au ni utaratibu gani ambao ulipenda hapa na ni kitu gani ambacho hakija kufurahisha hapa msibani?
Kwanza msiba wa leo sijapenda kwa sababu tayari ni msiba.
Yeah.
Ya, na hakuna mtu ambaye anafurahia msiba. No, hilo sahau. Lakini sasa unatokea ishabidi, ishaumbwa hiyo itakuwepo na ishakuwa kama hivi. So kwanza nimewapa pole watu wa Louisville, wanazika mbali. Tuliotoka hapa na kule dakika 30, sio mzee. Kwa ni mbali sana kwa. Na kingine changamoto yangu sasa hivi hapa, utaratibu wa sisi Wakongomani kuelekezana kidogo ni vigumu sana.
Changamoto yako hadi sasa hivi ni nini? Yeah.
Washaongea wazee kwenye kundi zetu zile za Wabondo kwamba kuuza nguo kama vile ni vibaya, lakini naona ile kitu bado inarudia rudia, kwa sijapenda yale mazingira.
Kwa hiyo kuna mtu alikuja na nguo hapa msibani na kuanza kuuza nguo.
So naona mpaka sasa hivi bado anatereka, wenzake kule wanafanya mambo ya msosi, yeye anatereka nguo, kwa sijapenda yale mazingira.
Unahisi kuuza nguo vile ni vibaya kivipi kwani? Kwa sababu ni watu wengi wanapenda kupata nafasi ambazo zile utakutana mkusanyiko wengi na inabidi apate hapo riski yake. Nahisi kufanya vile amefanya makosa au vipi?
Ya, unajua asilimia ya watu wengi hapa Wabondo ni wengi wako kwenye magrupu hizi za Mabondo.
Yeah.
Kwa ukituma nguo zako kule, kuna hii, kuna hii, kuna hii. So watachagua mle. So mpaka iseme public hivyo watu wote tena msibani. No, hatukuja hapa kwa sababu ya soko, no.
Bwana Mshilinda Oja amesema kitu ambacho kilichomkwaza hapa msibani ni kuona kama wazee wetu wanauza nguo, watu wako kwenye mahuzuni, wao wanaleta nguo zao nini mamboga mboga wanakuja kuanza kuuza msibani. So wewe kama wewe au mfuatiliaji wa Utaipenda TV, hii changamoto umeionaje au kwa upande wako umeipokeaje? Ni kibaya mtu kuuzisha nguo msibani au ni kizuri? Fanya kama unaweka comment hapo chini kama unafuatilia interview hii. Bwana bro, wewe kwanza unajihusisha na nini hapa Kentucky?
Hapa Kentucky mimi nafanya kazi zile za company za kawaida. Kingine najifunza kazi za kawaida hizi fundi garage. Kwa nikisema garage watu wataelewa. Nataka niwe fundi gari nini, so hizi gari kubwa kubwa 1 2 3 ya ndio kazi nafuatilia sasa hivi.
Na kwa nini umejiingiza kwenye ufundi garage?
Kwanza mimi kule kambini nilikuwa bodaboda. Nafikiri wengi wanifahamu.
Yeah.
Yeah. Mimi nilikuwa bodaboda, alafu nilifanya kazi ya bodaboda miaka 8. Nilikuwa nishakuwa na experience ya hata ya kutengeneza pikipiki yangu mimi mwenyewe. So nikaipenda ile kazi ya udereva.
Kuona wewe ulikuwa uogi, maana wasemaga bodaboda wengi wao waogi.
Kweli inawezekana na wanapishana. Wanapishana. Bodaboda yupi? Kuna vile tu hapa mimi nafanya tu kuoga. Kwa hiyo hata asiyeoga kule hata hapa hawezi akaoga. Kwa hiyo ukiniona tu hapa ni msafi, hata kule nilikuwa msafi.
Bwana, kuna watu wengi huwa wanafanya fanya ujinga wao mitandaoni na nakuonaga wewe ni mmoja wao ambao unakuwa una comment na una appreciate vitu vyao na una posti sana. Hivi ni mtu gani au ni mtu gani ambaye ushagaona kule Instagram unahisi haupendagi hata kuona comment yao au kuona kitu chake chochote anaposti kule?
Mimi kwanza nisiwe mnafiki. Kwa napendaga sana haya mambo ya TV na napendaga sana kweli, nisiwe mnafiki. Na kwanza niseme TV ambazo zinafanya vizuri ni nyie. Utaipenda TV na wakubali sana.
Asante sana.
Yeah. Kuna Gapawa inafanya kweli. Kuna Kaka Jambazi. Sema ule ni mdogo wangu, sema kwa sababu tayari ashaweka jina ya kazi, ni kaka tu kwa ile jina ya kazi, lakini ule ni mdogo wangu. Anafanya vizuri, nisiwe mnafiki. Kwa hiyo kuna Shabani sijui kama Shabani kama yeah, ule anaye anafanya vizuri.
Ya Shabani Yoze.
Kwa kazi njema, na nawatakia kazi njema kwa kila siku.
Asante sana. Hivi ni kitu gani ambacho kinakutuma hasa wewe kupenda hii kazi ya TV?
Kwanza siona kama hili swala la msiba. Yeah. Niliona post mimi mwenyewe sikuwa najua kama ndo babake ya Jeni, no? Lakini niliona tu post Jeni afiwa na baba yake, nikasema oh my god, mbona huyu father namjua tokea kule kambini, kumbe ndo alikuwa babake ya Jeni.
Ndiyo.
Kwa tayari nilijua. Ndio naipendea kwa sababu kupata taarifa kwa haraka.
Bwana, kuna siku mbili nyuma hapo tulipost interview ya Recho kwenye Utaipenda TV, akasema kwamba Recho ni bikra. Hivi kwa yuko kama mwaka mzima hajawahi kuseksi na mtu yoyote, kwa hiyo amefunga kabisa na kufuli. Wewe kwa upande wako hili swala umelichukuliaje? Unahisi Recho ni bikra kweli au ametupiga?
Kwanza Recho ule ni sister. Mimi na Recho tumekomalia sehemu moja. Hata dini tulikuwa tunaingia dini moja kule kambini.
Ndio.
Dada yangu Recho aache heka heka. Ana heka heka nyingi sana. Na hata ili nani brother Neli wangu aliwahi kumwambia apunguze heka heka. Kwa atulie, tumerizika aliyoyafanya atulie.
Yametosha. Kwa kitu gani cha kumshauri Recho?
Mpaka sasa hivi mimi naongea kwenye mic hapa ya Utaipenda TV.
Yeah.
Dada yangu atulie. Angalie mimi ni nani atakayekaa naye, imetosha jamani, imetosha.
Kwa ile kauli ya kusema kwamba yeye ni bikra, unahisi yuko sahihi au yuko sahihi?
Bika ule anaweza nikizani na muda sione naye, lakini waga na chat naye sio sija kumuulizia. Ule akosi kama watu watano hivi kama sijakosea, watu wanne. Kwa sababu bikira mimi. So hadi sasa hivi mimi sina kujibu.
Yeah, ala watoto watatu.
Watu watatu. Tayari mama. Kwa hiyo yani Maria akawa bikira na akapata mimba. So haiwezekani.
Aswa ni bikira wa mwaka mmoja, amefanya mwaka mzima toka afike Marekani, amefanya mwaka mzima bila kuseksi na mwanaume yoyote. Kwa hiyo imefunga.
Kwa zile heka heka ninazoziona mitandaoni anadanganya. Kwanza hata wiki hajapitisha ile wiki ulizoanza kumeoja.
Wala vipi kuhusu Wasiti na
Ndo wale wale. Yaani wote wapunguze heka heka.
Wasiti leo unaweza ukamwambia nini?
Mwasiti bana, nasikia tena amepostiwa ndoa nyingine. Kwa kila kukicha Mwasiti dada yetu ni ndoa njema, ndoa njema, tumechoka. Sasa mpaka tunafikia huku tumechoka. Atulie.
Da, Wasiti.
Atulie Mwasiti huyu.
Bwana, hivi kwa nini vijana wengi huwa mnapenda kutongoza sana ma under age?
Kwanza tuseme kwanza ukweli. Umri wa watoto ambao wanakuja kukomaa huku. Sawa, na ambao tulizoea kule ni tofauti. Kule mtoto akikwambia mimi mtoto ni mtoto kweli, kubali. Lakini huku, sio yule binti ambaye alikuwa naye pale, yule anaitwa Maua, ana hapa hapa nani Kentucky ya hapa Louisville.
Luzi.
Kwa ule binti ukimuona, bro, ukiingia 18 kabisa unaenda jela 30 kabisa na kuhusu. Lakini unajua ni mtoto ule, hana hata ID. Lakini sasa angalia gisa alivyo. Bro, anaonekana kama mama yangu, kwa hiyo ila haipendezi. Kwa hiyo watu waone angalia, ulizia. Wafomole anasema kitu kimoja kila siku Wafomole kwenye mitandao yake ya TikTok. Nionyeshe ID. Unajua ile kauli? Naipenda sana ile ya Wafomole, nionyeshe ID. Kauli kubwa sana ile. Kwa akaonyesha ID kama na ID kweli naangalia miaka na sio kuwa ID ID.
Kwa sasa hivi kauli mbiu ni kusema kwamba ukienda kutongoza demu inabidi akuonesha ID mbele.
Bila shaka. Kabisa.
Kumekubaliana naye?
Nilipenda kwanza ile kauli sana.
Hivi kwa wadada hapa Bowling Green, hapa Kentucky hapa, ni kitu gani ambacho umeshajifunza kuhusiana na wanawake hapa?
Wanawake wa hapa. Kwanza Recho naye angekuja hapa angekuwa vizuri sana, ingependeza kwa sababu wanawake hapa wanapenda heka heka kama zile za Recho. Heka heka nyingi sana.
Hivi unahisi kama wanawake kuja msibani wanakuja kutafuta wanaume au wanakuja kwa kuzika?
Wanaume wengi. Tuanze kwanza kwa wanaume kwetu sisi.
Yeah, anza kwa wanaume.
Anakuja kuonyesha nguo ambayo aliposti, tuione sisi. Huenda tuone public kwenye mtandao. Kwa wanawake nao vile vile. Anakuja kuonana na rafiki zake. Tusidanganyane. Napiga simu. Oh, oba lelo Lexington ya no bai. Oba lelo Louisville no bai. Ah, tusisangane. Akusema twende kuzika. Tusisangane, unaona kuja kuonana na ndugu zao. Sio kama anakuja kuzika, tusidanganyane.
Kwa hiyo unaweza ukawashauri nini vijana kama hao ambao wanapenda kuja misibani, hawakuji kuzika, wanakuja kuikalia kuonana na wenzao?
Tusidanganyane bro, msiba ni mzuri unasikia kwa jirani. Lakini ikitokea msiba uko ndani mwenu, ai bro. Eka eka utapata. Kwa sababu unaona wanasikia raha, wanacheka. Msiba wa nani, wa Jeni. Imagine sasa hivi Jeni yuko na hali gani? Jeni hatajua hata mtu ambaye alifika hapa msibani kwao kulingana na eka eka ambazo za msiba wa baba yake. Kwa na waze kuangalia kile kitu, je, ikifika kwetu hii itachukuliwaje? Kondo hicho, waache zile eka eka kwamba ni mama nana mtu ile shimo uchi ako haipendezi.
Bana, mimi ningependa washauri wanawake na wanaume kwa kauli yako ya mwisho hapo.
Ya kauli yangu ya mwisho, kwanza wajue huku sio kwetu. Huku sio kwetu kabisa, na kwa ndio maana wanafanyaga ukifanya kosa unarudishwa wapi? Kinshasa. Kule ndio kwetu. Tusijisahau vijana. Tusijisahau. Tujue siku moja hapa tutakuja kutafuta. Tunakuja kutafuta. Kwa kama ni muda wa kujituma, kusaka hela tusake hela. Tuache kaka za mitandao, mara na post hiki, mara na post hiki. Sijapenda sana, lakini ndio maana mimi sio mtu sana wa eka eka za mitandaoni, no. Mimi kiangalia kitu kinifurahisha tu na comment basi fresh.
Dudu sana.
Yeah.
Guys, huyu ambaye nilikuwa naye hapa, ningependa tena ujitape kwa mara ya mwisho.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Elias Mshilinda OG.
Anaitwa Mshilinda OG. So na mimi langu jina naitwa Official Crazy Mlomo wa Basoka. Fanya kama una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Utaipenda TV. Big up sana. Ududu.
Yeah, na kingine nilikuwa nimesahau. Kwa kama kuna lolote lile, kama kuna binti yote ambaye unamjua, awe single mother, awe watoto wawili, sawa?
Oh.
Na ile hela yake ya taxi hajatumia, namtafuta brother. Kusema nitaoa, sina shida.
Utawa sasa kwa nini unataka ulenge hela taxi?
Nitamuoa. Kwanza ana watoto, mimi sina mtoto. Kwa ikifika hatua akija na kidogo brother, tutasaidiana ni maisha, nitaoa. Kabisa. Mimi ni muoaji.
Tafuta mke. Hey guys, so na naona leo kipindi chetu cha msibani kimeishia hapa hapa. Nilikuwa na Mshilinda OG. Langu jina naitwa Official Crazy Mlomo wa Basoka. Ni kijana fulani ambaye nimejipata sana, nimejielewa. Kama unavyoona unyama kama naona nyuma ya kamera yuko kijana fulani hivi. Sema sitomtaja kwa leo. Ududu sana.